Ilibaki hivi, ilibaki hivi.
Uione Tabora. Hao ndo wajela jela hao.
Ilibaki hivi Dodoma iwe Sumbawanga. Lakini Mungu si Asumani, tunamshukuru Mungu tumepata matokeo mazuri. Timu yetu imepambana, imehakikisha tunaiona da ni karibu mno. Tunaweza tukaenda hata kwa mguu hapa kwa hali ilivyo.
Watu watachambua sana, watasema bila dead balls kupata matokeo Yanga mtihani kweli kweli.
Hamna, hii mechi ilikuwa ngumu sana kwa sababu kuachana na ugumu wake, hii mechi wenzetu walikuwa kidogo wame unyunyu.
Nao wananyunyiza.
Lakini sisi timu yetu Mungu anatupenda, tunashukuru tumepata pointi japokuwa kwa ugumu, yani kwa tabu tunaita. Lakini mwanaume depo. Tunashukuru, tunajiandaa na safari ya kurudi Dar. Sema sisi bado tupo tupo kidogo, tutakuwa tunatalii kwa sababu tuna furaha, tutaondoka tarehe 14. Tunaendelea kutalii hapa kuangalia kini utalii wao wa ndani ni upi. Tunashukuru.
Wanasema kipimo cha ubingwa ni kufunga mechi, I mean kushinda mechi kubwa. Mechi inayofuata ni mechi kubwa mbele ya Azam FC. Nini unakiona Azam ambao nao hivi sasa wanatamani kweli matokeo, wameshaangusha kama alama 4 wakiwa ugeni jana ndo wakapata alama 3 hapa Dodoma.
Mechi ngumu ngumu haswa, lakini mwisho wa siku pichi ndio itaamua, wachezaji watapambana, ila wakija kimpira tutacheza mpira, ila wasije tu wakaja na mambo mengi ulozi, maana wale nao wako vizuri, ila wakija kimpira kwenye pichi na imani tutapata matokeo. Ambaye atacheza vizuri, kocha ambaye timu yake ataandaa vizuri, basi atapata matokeo.
Benjamin Mkapa dude linapiga.
Bwana we, hatujacheza siku nyingi, tumepamisi.
Maana walivyosikia taarifa kwamba uwanja pengine unafungiwa wakasema tunarudisha Chamazi. Wameona hamna shida, wamerudisha tena Benjamin Mkapa. Nao wanapataka pale kwa Mkapa.
Lakini mimi pia nimeona ni bora kwa sababu Chamazi pia pale unajua pale kwao pale walikuwa wanaweza kutokea hata majini akatulipulikia huko. Lakini we watu wanaloga mpaka mwezi mtukufu waone mwezi, yani miezi miwili mitukufu, lakini watu wanaloga tu.
Mwezi mtukufu.
Kwa hiyo mimi na imani kwa sababu iko pale, sisi wote ni wageni, tunaenda tu kufanya mazoezi, tunakutana siku ya mechi, basi inshallah mwenye ambaye amejipanga vizuri atapata matokeo.
Wao ni underdog kwa mujibu wa Shimuibu.
Nafanyaje?
Wao ni underdog wanyonge kwenye hiyo mechi.
So wanyonge, sisi timu tunayo. Ndio maana nimekuambia hivi.
Kumbe yani sio kwamba useme ni wanyonge, wanakutana na timu kweli.
Yaani wanakutana na wanaume. Azam nao wako vizuri. Wako nafasi ya tatu sijui. Wako vizuri, ile sio kama timu zingine hizi. Kelele nyingi underdog, ile timu kweli. Kuna Ibenge ule. Oh.
Sawa bana, kila la heri. Tukutane da.